Alhamisi, mshukiwa mkuu anayedaiwa kumpiga risasi aliyekuwa waziri wa fedha katika kaunti ya Garissa, Idris Mukhtar, alijitia kitanzi akiwa korokoroni katika kituo cha polisi cha Parklands, Nairobi. Tukio hilo liliibua hofu na shaka wakati mmoja. Shaka inahusu mbinu alizotumia mshukiwa kujiua akiwa polisi, lakini maafisa wa polisi wanasisitiza Mwai alijinyonga chooni.
This deceased rather had cut one of the hardest parts of his jacket, the lower part of the jacket, the hem, and that's the one that he had used to try to commit suicide. He had tied part of the rope and the other one had hanged it. And actually, because of the height, he had stepped on a small water bucket that actually I understand they were given water to drink.
Mwenda zake alikuwa amezuiliwa katika kituo hiki akisubiri uchunguzi kukamilika. Maafisa wa upelelezi wanasema alikuwa ametoa habari muhimu kabla ya kujitoa uhai. Polisi katika kituo hiki aidha wanasema maafisa waliokuwa kazini wakati wa tukio wameandikisha taarifa kuhusu yaliyojiri.
So the cells were not locked, knowing that there were only 3 prisoners, and therefore they had a free time to walk to the toilet and back to the cells. So there was no need of the officer escorting them.
Maafisa wa upelelezi wa mauaji pamoja na wale wa IPOA walifika kituoni Parklands na kuanza uchunguzi wao. Mfungwa mwingine ambaye anajulikana kama Mohamed Hussein bado amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri.
Many officers have come to this police station to try and find out the truth of what actually could have happened. But what I'm saying is, we are cooperating with each and every agency interested in investigating this matter. And you give them full cooperation and we share all the information that we have with them. If there will be anyone to blame or found culpable, then the law will take its course.
Upelelezi unaendelea huku faili ya gavana wa Garissa Ali Korane ikisubiriwa kutoka kwa ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma. Idris Mukhtar angali katika chumba cha wagonjwa mahututi. Baadhi ya mawakili ambao hawakutaka kutajwa wanasema pia maisha yao yamo hatarini na hivyo wanahitaji ulinzi wa polisi. Kevin Mutai, NTV.
Iko blank.